Zetu wa followers wetu, wanafamilia wa Trust and Obey Media, karibu tena katika kikao hiki kizuri cha maombi. Asante kwa sababu mmeandamana nasi katika safari ya siku 40 na mpaka sasa tunaendelea kujadiliana kwa ajili ya maneno ya Mungu. Achini niwaalike tena katika fundisho nzuri hii, fundisho ambayo inakujia inaposema kutenda kazi kama vile Yesu alivyotenda, kuhudumia namna vile Yesu alivyohudumu, kufuata kielelezo cha Yesu. Nimetafsiri fundisho hili katika namna tatu ili kila mmoja aweze kuelewa kile ambacho tunaenda kujifunza. Tunapoingia katika kitabu cha Yohana 13 shairi la 14 mpaka 15. Yohana 13 shairi la 14 mpaka 15, hapo ndipo fundisho letu linapata msingi wake. Inasema hivi: kama mimi nimewatawaza miguu, mimi niliye Bwana na mwalimu, na ninyi pia tawazaneni miguu ninyi kwa ninyi, kwa maana nimewapatia kielelezo ili muweze kutenda kama mimi nilivyowatendea. Tuelewe ya kwamba katika historia ya dunia mzima, jambo ambalo limegusa, ambalo lingeweza kubaki kuwa historia itakayoweza kuimpact dunia mzima ama itakayoweza kuvutia dunia mzima, ingeliweza kuwa maneno mazuri, lakini hapa tunaenda ona mfano ambao Yesu anauleta. Yule Yesu ambaye baada ya kutenda miujiza mingi, baada ya kuimpact watu na tukio mbalimbali, tazama sasa jambo la mwisho ambalo anaenda kulitenda, ambalo lingebaki kuwa historia na watu wangeendelea kuzungumzia jambo hili, lakini yule ambaye ni mwalimu anabadili historia kwa kufundisha watu kuwa mtu mheshimiwa kama inamaanisha nini. Hapa tunamuona Masia ambaye anaenda kukabiliana na saa zake za mwisho za historia ya dunia wakati alipokuwa duniani hapa. Yule Masia ambaye alikuwa anajua ya kwamba baada ya siku fulani atakabili, atajadiliana, atakabili msalaba, ambaye alikuwa anajua ya kwamba kuna wanafunzi watakaomkataa, ambaye alikuwa anajua ya kwamba baada ya siku fulani kuna yule ambaye atamuuza, na alikuwa anajua ya kwamba watu watamtemea mate na mambo yataenda vibaya. Lakini pahali apime kufikiria namna gani ataweza kupanga mpango kwa ajili ya tukio hizi ambazo zinamngoja, akapanga mpango kwa kuwafundisha watu maana ya kuitwa mtu aliyeheshimika. Anafundisha watu namna ya kuitwa mtu anayeheshimika. Anasema ili uweze kudai kuwa mheshimiwa, lazima uonekane umefanya jambo gani. Tunamwona yule mwalimu anachukua beseni, anaweka nguo zake pembeni, anaanza kuwatawaza wanafunzi mtu moja kwa moja. Akamtawaza mwingine, akafika kwa Petro, akapita, akafika mpaka kumtawaza Yuda. Baada ya kutenda maneno haya, Yuda alikuwa hapo, Petro alikuwa hapo, wengine wote walikuwa hapo. Yule mwalimu akatamka maneno akasema, kama nilivyofanya hivi, fanyeni hivi ninyi kwa ninyi. Tunataka kugundua ni jambo gani ambalo Yesu alitaka kulifundisha watu katika tukio hili. Jambo kubwa ambayo alitaka kuifundisha wanafunzi ilikuwa ni upendo. Sio kwamba alitafuta kuonesha spectacle ili waweze kujua ya kwamba yeye ana ratiba ambayo anaifuatilia, lakini aliwahudumia, sababu kuhudumia katika namna hii ni miongoni ya tabia ambazo ni za Yesu. Na alipenda kwa kumalizia huduma zake hapa duniani, anapokuwa ametengeneza kikosi cha wanafunzi, aweze kuwafundisha pia kuhusu upendo. Na akasema, fanyeni hivi ninyi kwa ninyi. Katika tukio hili tunamwona Yesu anapoleta maelezo juu ya namna vile watu wanaweza kuelewa ukubwa. Anawaelezea ukubwa ni nini.
Mara nyingi watu wengi wanajua kwamba mtu anapokuwa mtu mkubwa ni yule ambaye anastahili kuhudumiwa, anastahili kupongezwa mambo mengi, ni yule ambaye anafanya vitu vingi. Lakini Yesu anatuonesha njia nyingine iliyo tofauti na ukubwa wa dunia. Anatuonesha njia ya wale ambao wanawezwa itwa wakuu katika ufalme wa Mungu. Anaonesha ya kwamba yule ambaye anaweza kuitwa mkubwa katika ufalme wa Mungu lazima ajue, awe na moyo wa kujishusha na awe tayari kuwahudumia wengine ijapokuwa yeye ni mtu mheshimiwa. Kuna watu wengi wanakuwa na shida. Walipofika hapo sebleni, wameingia katika chumba, wanangojelea mambo ya chamke yaende vizuri. Ilibidi kupatikane yule atakayesimama na kuweza kuwahudumia. Kila mtu alikuwa amekaa hapo na cheo chake, anajua nafasi anayochukua katika kikosi cha wanafunzi, lakini Yesu akasimama, akaanza kuwatawaza miguu mtu baada ya mwingine. Na alipotenda kitendo hiki, alikuwa akiwaonesha ya kwamba ukubwa unaonekana katika kujishusha. Jameni, mara nyingi tunakataa kusimama na kuweza kuwahudumia wengine sababu tunadhani vyeo tunavyokuwa navyo vinatupatia ruhusa ya kutokuwaelekea wengine. Lakini Yesu anatuonyesha ya kwamba wakati wamekuchagua kuwa mtu wa heshima, na inabidi uweze kujipanga vizuri ili uweze kuwahudumia wengine. Katika tukio hili, jambo ambalo Yesu alipenda kutufundisha, alipenda tujifunze kuwashughulikia wengine, na alipenda tuweze kujiuliza swali kila mmoja katika maisha. Tunapokuwa tumekaa na watu wengi katika dunia hii, tuseme, Bwana, unataka nimshughulikie nani? Tuelewe ya kwamba kuwahudumia wengine na kuwashughulikia sio tu programu ya kanisa, lakini ni programu ambayo ingeweza onekana katika tabia yetu. Kuna watu wengi wanaonekana kutenda kazi wakati wanapoona kumekuja program, lakini tungeweza kudevelop katika maisha yetu namna ya kuwashughulikia wengine bila kungojelea ratiba za kanisa. Kuna wengi ambao wanahitaji huduma zetu. Kuna wengi ambao wanangoja tuinuke na tuwashughulikie. Lazima na wewe uchukue hatua kama Yesu walipokuwa wamekaa sebuleni akainuka na kuwashughulikia. Usitazame vitu ambavyo vinawagawanya. Kama vile Yesu angefikiria vile ambavyo watamtendea, namna vile Petro ataweza kumkana, namna vile Yuda ataweza kumsaliti, namna vile wanafunzi wake watakimbia wote, hangeliweza kuwahudumia sababu wale ndio wangekuwa wasaliti. Uelewe ya kwamba wengi ambao tunawasaidia ni wale ambao shetani anawatumia ili wawe wasaliti wetu, kwa sababu anajua ya kwamba mara nyingi wengi wanakata kitumaini wanapoona ya kwamba wakati umemsaidia mtu sasa anakurudishia majibu yaliyo kinyume na kazi uliyotenda na huduma uliyomuonesha, vinaturudisha nyuma kiimani. Simama na nguvu kama Yesu akasema, nimewaachia kuwa kielelezo. Maana yake tendeni hata kama ni hali ya namna gani, kama ni maadui yenu katika namna ya aina gani, tuweze kusimama na kuwahudumia. Tuwatawaze miguu mtu mmoja baada ya mwingine. Tusitazame wanavyotutendea, tusitazame ambavyo wanaweza kututendea, lakini tuwahudumie kwa upendo. Mungu wetu atusaidie sana na atufundishe kutenda kazi, na tuendelee kuhudumiana na kutawazana miguu na kuingizana na kupongezana kwa ajili ya kuendelea vizuri katika mambo ya Mungu. Mungu atusaidie na atuweke katika pahali pa heshima, atufundishe kuwashughulikia wengine katika namna ya kutokukata tamaa, ili tuweze kusimama na juhudi bila kujiuliza maswali kuhusu mahusiano yetu, lakini tutazame yule tunayemtendea kazi kwamba ni Masia. Kwa jina la Yesu, amina.